Leo bado nipo shule ya msingi Toangoma. Niko hapa kuzungumza na wanafunzi wenye changamoto ya kutoona na uono hafifu. Licha ya changamoto nyingi walizokuwa nazo, lakini watoto hawa wana vipaji. Nimekutana na mtoto Tarek Dunia Chanzi. Huyu ana kipaji kikubwa cha kutangaza na kuchambua mpira, na leo dunia ianze kumtambua.
Tuisila Kisinda anagonga mpira mmoja mrefu kule kwake Mukoko Tonombe. Tonombe anapiga mpira mmoja mrefu kule kwake Carlos Kalinyo. Kalinyo anakwenda, Kalinyo anakwenda kule. Piga moja ndefu kule kwake Yakuba Sonye. Sonye anakwenda, Sonye anakwenda kule, anafika kule Pasco anatoa. Piga kwa! Anakwenda kule goalkeeper anacheza kwa piga. Tosha katika hatari kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda kule, anafika kule. Abdalla Shebu Ninja wakamtama mtu kule kwa ni foul. Anakwenda kupiga foul kule ni Perfect Chikwende. Chikwende anakwenda kule, anapiga kule, anazuia kule. Haya, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda kule. Piga moja kule katika lango la timu ya Simba hatari kule. Sapongo anakwenda, Sapongo anakwenda, Sapongo anakwenda, Sapongo anakwenda, Sapongo anakwenda, Sapongo anakwenda kule. Kalinyo, Kalinyo anakwenda, Kalinyo anakwenda kule. Anacheza kule, inakuwa ni kona. Dakika hii ya pili kule anakwenda kupiga kona kule ni Tuisila Kisinda. Piga kona moja kule, kona kwa kona! Unakonga mwamba kule bado anakwenda kule. Piga kona! Goal! Pa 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 pa. Haya! Bao la kwanza anapata hapa Yanga Afrika. Haya. Aishi Manula anakwenda anagonga kule kwake Joash Onyango. Unajua kitu kimoja. Unajua hapa duniani kila mtu Mungu kampa kipaji. Hilo la kwanza. Kwanza mimi napenda kutangaza, unajua mimi napenda sana kusikiza redio nini. Sasa nikisikia mfano timu inacheza na mimi nachukua fursa hiyo nini kuiba. Kwa maana mimi utangazaji naupenda sana, kuja kuelezea kwa nini naupenda. Mimi kwanza utangazaji naupenda kwa sababu yani nikitangaza yani najisikia raha sana. Ndio maana mimi nikikaa napenda sana kutangaza tangaza. Mimi naitwa Tariki Dunia Chanzi, kusema kweli mshabiki wa timu ya Simba. Sikia la sasa. Mpira siku zote uweze ukapendelea timu yako. Lazima timu yako wewe, lazima timu yako nayo ile mifupa, timu mwenzio ile nyama. Gonga pembeni kwa na control mpira kwa anakwenda ni Clatous Chota Chama. Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda kule. Anaingiza moja kwa John Bocco. Kona. Kunguru anapita juu ya mwamba kule, piga kona moja kule, anakwenda kule. Kagere! Pa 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 pa. Haya. Leo ukishaamini kwamba siku ile Simba alileta paka, leo ameleta nyani hapa moja moja. Shaanza mpira kwa sasa. Shaanza mpira sasa kule. Anakwenda kule sasa Tuisila Kisinda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda kule. Kisinda kwake Yakuba, Yakuba anagonga mpira mmoja mrefu Adeyumu, Adeyumu anakwenda, Adeyumu anakwenda, Adeyumu anakwenda, Adeyumu anakwenda kule. Piga kule lakini anaruka juu. Aishi Manula anapiga kichwa kwa hatari kwa leo goalkeeper leo. Refa anaangalia muda wake. Dakika ile sekunde iliyobaki sijui anakuwa kwa pia kule. Mpira umekwisha. Dakika 90 zimemalizika. Siku kwa mbuzi leo ona lango la mwenzie. 1-1. Mimi bwana, mimi napatikana hapa hapa shule ya msingi Toangoma. Mimi naitwa Tariki Dunia Chanzi. Mimi najua sana kutangaza mpira, kuchambua mpira. Na nikiondoka likizo nakaa Kimansiana Mkamba. Kwa hiyo mimi kupatikanaji wangu naweza nikapatikana hapa hapa shule kama ni au nyumbani. Kwa hiyo mimi naweza kutangaza mpira na kuuchambua pia, na nina ndoto ya kuwa mtangazaji.
Kati ya Simba na Yanga unapenda ipi?
Sema kweli bwana, mimi napenda Simba, lakini kupenda kwangu mimi Simba ndio sio kwamba niipende Simba hadi nifichie mazambi. Mimi bwana Simba ikikosea, mimi ikikosea nakosoa fresh. Na mimi kusema kweli hata Yanga ikienda kombe la mataifa Afrika, mimi naishangilia kwa sababu si mzalendo.
Huyu mtu haoni kabisa. Anawezaje kuwajua wachezaji wote wa Simba na Yanga, na anawezaje kujua hapa nani kaenda wapi, nani anacheza wapi, nani anacheza wapi? Inakuwaje?
Swali rahisi sana hilo. Mara nyingi asiyoona anatumia kitu kimoja kinaitwa katika mwili huu masikio.
Anaona macho yake ni anaona yeye anatumia kwa kuangalia kwa kutumia macho, ila sisi macho yetu anaona ni masikio. Kwa hiyo sisi tukisikia Kisinda anakwenda, Kisinda anakwenda, kwa hiyo tunaikalia jua, Kisinda huyu bwana anaenda huko. Hatari, tunajua hii Simba likoswa koswa. Nikisikia Boko, najua Boko hapa itaka kumeza mtu hapa. Kwa hiyo ndo tunavyojua hiyo. Mimi namkubali mtu mmoja anaitwa Gabriel Michael Mbaga. Acheze lakini ana kiwango. Mimi nasema hivi, Gabriel Michael yani mimi namkubali toka nilipoanza kumsikia masikioni. Gabriel Michael kwanza yeye anakwenda sana na anafunga. Je, Shabalala yeye toka aje Simba pale hampiti Gabriel Michael kwa kufunga mashindano yote. Kila mtu ana nafasi yake, umeona eh? Mimi nimechagua, nimeangalia nafasi. Ndio maana nimemtaja huyo Gabriel Michael Mbaga. Kwa mtu mmoja anaitwa Tuisila Kisinda.
TK Master.
Huyo TK Master, wenyewe anamuita Turbo Master. Huyo jamaa bwana huyo, shughuli yake mimi hata sisemi sana. Shughuli yake bwana, wewe muulize Onyango anaijua. Onyango bwana, shughuli ya Kisinda anaijua. Mkono atakalishikana naye Morrison.
Morrison. Bernard.
Wewe.
BM13. BM3.
Sasa hivi M13 mimi sijui, ila nataka nishikane naye Morrison. BM3. Hii BM3 alikuwa Yanga alivyotufunga ndio alikuwa anaitwa BM3. Kumbuka hiyo.
Wakumbushe tena jina lako.
Mimi naitwa Tariki Dunia Chance.
Talki Dunia Chance. Huyu ni mshikaji wangu wa nguvu sana ambaye nimekutana naye huko na nimekuja tu kumpa mchongo ili dunia iweze kumuona kupitia mic hii ambayo unaitazama hapa. Mimi naitwa Special Kabwange. Kuna watu walianza kuwasaidia watoto hawa kwa shughuli zao za kuuza uji tu kuhakikisha angalau wasimamizi wa watoto hawa wanadumu nao. Ingawa bado matatizo ni mengi. Betha Kitomori ni mwanzilishi wa New Face Creative. Yeye anazieleza kwa undani changamoto za watoto hawa.
Kwa majina naitwa Betha J. Motori. Mimi ni mwasisi wa New Face Creatives ambayo ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Taasisi hii ni ya vijana ambao tumekaa tukafikiria jinsi ya kuisaidia serikali baadhi ya vitu, maana kuna vitu vingine inakuwa havijui. Kwa hiyo tukaamua kuunda taasisi ambayo inadili sana na watoto ambao wanaishi mazingira magumu pamoja na wafungwa na wazee.
Okay. Kwa nini Tuangoma? Yaani kwa nini shule ya msingi Tuangoma? Yaani mliona nini mpaka mkasema ah, no, hapa nataka tusaidie hapa, lazima tuwapigie Clouds waje waone hapa. Ilikuwaje?
Okay. Kiukweli tumeanza sehemu tofauti tofauti nyingi, takriban mikoa mitano. Lakini tulivyokuja hapa Tuangoma, sababu sisi pia ofisi yetu ipo huku Dar es Salaam. Tulivyokuja Tuangoma tukakutana na hii changamoto ya hawa watoto ambao wana changamoto kubwa, tukawa tumeguswa sana sana sana, maana hali yao ilikuwa ni mbaya, mavazi, chakula hakuna, sehemu ya kulala ilikuwa ni mbaya, maji hakuna, umeme hakuna, na wanaishi peke yao, hawana hata matron kusema atakaa nao labda usiku. Usiku analala peke yao, watoto kama umri kama hivi alivyo mdogo huyu analala peke yao, wanalala peke yao mabwenini, afu mabweni yenyewe madirisha yako wazi. Kwa hiyo mtu yote akija usiku anaweza kufanya jambo lolote lile. Sasa tukasema kwa nini tusianze na shule, tuhakikishe changamoto za hapa zishatatuliwa, alafu tunaweza tukaendelea na sehemu nyingine.
Challenge ambazo nyie tangu mwanze kuja hapa shule ya msingi Tuangoma ni zipi ambazo nyie mmesema sasa hizi kweli zilikuwa ni challenge haswa?
Chakula. Chakula ilikuwa ni challenge kubwa sana, kwa sababu pindi tunakuja kabisa mwanzo unakuta mtoto toka asubuhi kanywa uji tu. Uji wenyewe una chumvi peke yake. Toka asubuhi mpaka usiku tena anaweza kanywa uji tena au asipate kabisa. Kwa hiyo tulivyofika hapa tukaongea na mwalimu mkuu, tukawa tunakuja kutembea tunaangalia mazingira, tukawa tumeguswa sana. Tukaamua kufanya kitu. Ndipo tulipoanza kutembea kuangalia wadau. Japo mpaka sasa hivi sisi hatujapata mtu kusema anatushika mkono labda anatusaidia. Kwa hiyo mara nyingi sisi wenyewe tunajichanga. Kama tukija tukakutana na changamoto ya chakula sio kitu gani, tunakaa tunajichanga, kila mtu anatoa pesa, tunakuja kusaidia hapa.
Naona mmembeba mtoto, ana tatizo gani?
Mtoto huyu kama mnavyomuona ana matatizo ya kansa.
Saratani ya ngozi.
Kansa ya ngozi, vile vile ni mlemavu wa macho.
Kwa hiyo ana saratani ya ngozi alafu haoni.
Pia haoni. Kwa hiyo ana mamake ambaye naye ni single mama yupo, lakini uwezo wake ni mdogo sana sana sana. Kwa hiyo tukawa tumesema sisi New Face tuweze kumsaidia huyu mtoto aweze kurudi Muhimbili kwa ajili ya matibabu, kwa sababu kuna wakati anazidiwa akiwa shuleni, alafu ni mdogo. Muda mwingine labda usiku mwalimu hayupo, matron hakuna. Kwa Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Tukawa tumeenda Muhimbili kumuulizia jinsi ya kuweza, kwa sababu kuna watoto wengine wanaishi pale pale shule nani Muhimbili ambao wana tatizo hili. Wanaishi pale na wanasoma. Tulivyofika pale tukajaribu kuulizia, mwisho wa siku tukaambiwa ni kweli anaweza karudi pale, lakini changamoto kubwa huyu ni haoni, ni kipofu, ni mlemavu wa macho. Kwa hiyo ikawa saa ngumu yeye kubaki pale shule nani Muhimbili. Sasa hapa kinachofanyika, anaenda anatibiwa, anarudi shuleni. Hapa juzi kati pia alikuwa anaenda kufanyia operation. Anaenda kufanyia operation, amekaa kama wiki 2. Kwa hiyo akiwa hospitalini maana anakosa masomo. Kwa hiyo changamoto yuko la kwanza.
Yuko darasa ngapi? Yuko la kwanza. Nani kidogo tumuone. Okay. Anaitwa nani?
Najma? Anaitwa Najma.
Okay, basi natosha. Okay. Mtoto kama Najma, scenario kama yake mshakutana nao kama wangapi?
Kikweli huyu ndo wa kwanza. Huyu ndo wa kwanza.
Okay. Sasa mnafikiri, zungumza na hawa wanaokutazama hapa kwamba kwa ambaye anaguswa sasa kwamba nataka kwenda kuwasaidia shule ya msingi, kwa sababu kuna mtu mwingine akikuona wewe anaweza kusema kwa nini nimsaidie, kwa nini siende mwenye direct kuona watoto? Unawaambiaje ambao pengine wanaguswa kwa namna moja nyingine kuweza kutaka kusaidia?
Kwa ujumla labda niseme kiukweli, kwa sababu tumezunguka sehemu tofauti tofauti nyingi sana tukitaka msaada. Sisi taasisi yetu haijawa maarufu kivo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine unamfuata hakuamini kabisa kama kweli unahitaji kusaidia watu. Kwa hiyo sisi tunachokiomba tu, mtu atakapoguswa aje shuleni moja kwa moja. Kama kuna wengine wameshaguswa wamekuja kuangalia juu ya kutengeneza uzio ili watoto wawe katika mazingira salama. Kwa hiyo nachoomba mtu ukiguswa chochote kile ambacho unacho, unajua kutoa. Ukitoa 500 ni sawa, 1000, yani ukitoa umetoa. Umeona? Aje shuleni, akutane na mwalimu mkuu, akutane na kamati ya shule, vyovyote vile aweze kusaidia shule hii na watoto hawa. Basi.
Mimi sina hata neno moja la kuongeza. Nimezunguka hapa shule, nimekutana na watoto. Najma mpaka anakaa hapa nimeshakaa naye sana. Yaani ni mtoto fulani charming, anapenda kuongea, anapenda kuchanganya na watu. Lakini hali yake ni kama unavyoiona. Saratani ya ngozi akiwa na umri wa miaka, ana miaka mingapi?
7.
Akiwa na umri wa miaka 7, na taarifa nilizonazo ni kwamba huu ugonjwa alizaliwa nao, lakini kadri muda unavyozidi kwenda unazidi kuwa ni hali mbaya. Na hawa watoto wanahitaji msaada. Kwa sababu pia nimepata taarifa kwamba matron pia mmeweka nyie.
Matron tumemweka sisi, lakini alikuwepo, alikuwa akijitolea mara nyingi. Muda mwingine anakuja, muda mwingine haji. Kwa hiyo ikawa ni changamoto muda mwingine usiku saa mpaka tukio lilivyokuja kutokea watoto wanalawitiwa, tukasema basi kuna kipindi watoto walikuwa wanalawitiwa kwa sababu walikuwa wanakosa chakula.
Kuna watoto wanawaita?
Inabidi sasa watoke wakazunguke mitaani. Sasa binadamu tunatofautiana. Mtu mwingine hawezi kukusaidia tu bila chochote kile. Kwa unajikuta mtu anampa labda chips sijui nini afu na hivi hawaoni. Kwa unakuta wanafanywa vitu vya kikatili ili tu waweze kupata chakula.
Okay, kwa hiyo matron mliomweka hapa mna mlipaji?
Matron tuliomweka hapa tunamlipa 100,000. Tulimuomba lakini kabla hatujakaa sawa tutamlipa 100,000, baadaye tutamuongezea kama tutapata.
Okay. Ambayo sasa mnaitoa wapi?
Tunajichanga wenyewe, afu huwezi amini sisi wenyewe tunauza uji tu. Tuna biashara ya uji, tumeweka vijana wanatutembezea, wanatuuzia, basi tunachokipata tunagawana na wenzetu.
Mnauza uji wapi? Okay. Uji mnauzia wapi?
Mkwajuni.
Okay. Mimi nitakuwa mteja wenu. Basi mimi katika kwa support nitakuwa tu mteja, lakini mimi leo nimefika hapa. Cha kwangu ni hiki ambacho nakuonyesha. Na wewe ambao unatazama Clouds TV kwa sasa hivi au unatazama clip hii popote pale ambapo unaiona, basi jua kwamba shule ya msingi Toangoma kuna watoto 30 ambao wana matatizo ya uoni hafifu na wengine wasioona kabisa, wanahitaji msaada wako na wanahitaji kushikwa mkono kwa namna moja ama nyingine. Kwa yeyote atakayeguswa anaweza kufika shule ya msingi Toangoma ama kuwachangia kwa namba 0753 92 60 09, 0753 92 60 09, na jina litatoka Abdul Jimson.